Unaambiwa Zaylissa na Haji Manara wameachana, ambapo katika kitu ambacho kimeweza kushangaza walio wengi ni pamoja na mke wake aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara kuweza kumbloku mume wake Haji Manara, ambapo wawili hao wameonyesha kabisa kwamba hawana penzi lao tena, limefikia ukomo, ambapo watabiri wengi waliweza kutabiri kwamba penzi lao haliwezi kufika mbali kwa kuwa mwanadada huyo Zaylissa alichokuwa anahitaji kutoka kwa Haji Manara ilikuwa ni umaarufu ambao kwa sasa ameweza kuupata, ambapo kwa mjibu ya wapenda umbea wengi na wambea wa hapa Tanzania wengi wanadai kwanza penzi hilo limeweza kufikia mwisho, ambapo kwa mjibu wa wambea wengi wanadai kwamba limefikia mwisho baada ya Zaylissa kuweza kumblock kwenye mtandao wa Instagram Haji Manara, huku wengi wakidai kwamba penzi hilo limefika mwisho kutokana na wawili hao kutokuwa sawa, huku wengi wakiwa wanadai kwamba Haji Manara ndiye alikuwa analazimisha furaha ya mke wake, japokuwa Zaylissa alikuwa hatamani kuwa tena na Manara, ambapo wengi wamedai kwamba alichokuwa anakitaka Zaylissa ilikuwa ni umaarufu. Ikumbuke kwamba Zaylissa alikuwa ni mpenzi wa Dulla Makabila na baadaye akaweza kuachana naye, na ndipo ambapo akaingia kwenye penzi na Haji Manara, huku Haji Manara naye akiwa tayari ameshatoka kwenye ndoa yake na wakaweza kukutana wawili hao kwenye penzi hilo ambalo limeweza kudumu kwa takribani mwaka mmoja na miezi kadhaa, huku wengi wakiwa waliwatabiria kwamba hawawezi wakamaliza mwaka, lakini kwa sasa mwaka huenda ukawa haujaisha au umeisha na mwezi kadhaa, lakini wameshaachana, huku Haji Manara akiwa anamsifia zaidi mke wake kwamba ni mke ambaye anamvumilia, lakini pia akiwa anadai kwamba mara nyingi sana au ananuna akiwa hajamkumbatia, vitu ambavyo wengi wanadai kwamba huenda vikawa vina ukweli au havina ukweli, ila kwa sasa penzi hilo limeshafikia kikomo na kila mmoja amechukua 50 zake, nao wengi wakiwa wanaamini kwamba huenda hizo taarifa zitakuwa ni taarifa njema zaidi kwa Dulla Makabila kwa kuwa alikuwa anampenda sana mwanamke huyo Zaylissa.